Sasa nawaambia nyinyi mnaokwenda kutambika katika mizimu, kwenye mapango, kwenye misitu, kwenye makaburi na sehemu mbalimbali, msione kwamba mnawatukuza wakale wenu na wahenga wenu, mnawasababishia matatizo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama mnavyojitafutia matatizo makubwa nyinyi wenyewe. Usiende kutambika hata kama waumwa kiasi gani, hata kama wauguliwa kiasi gani, hata kama una shida kiasi gani na ufakiri wa kiasi gani, matatizo yanakuandama kwa kiasi gani, usithubutu kwenda kutambika katika mizimu. Ni jambo ovu, unamsababishia matatizo yule ambaye amekutangulia mbele ya Allah, bali unajitafutia laana wewe mwenyewe. Ni laana, unajilani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waliotutangulia katika wema, wazazi wetu waliokufa katika Uislamu, mababu na wengineo, wanahitajia zaidi sisi tuwaombee dua, tuwaombee dua. Ewe Allah wasamehe hao, ewe Allah warehemu hao, ewe Allah waondoshee adhabu ya kabri, ewe Allah jaalie makaburi yao kuwa ni bustani katika bustani za peponi, ewe Allah usijalie makaburi yao kuwa ni mashimo katika mashimo ya motoni, ewe Allah wape pepo, ewe Allah waondoshee kadha, wasamehe makosa yao. Watakiwa wewe mtoto na wewe kizazi chema uwaombee wazazi wako. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. Ndivyo inavyotakiwa mtu awe. Omba kheri, waombee wazazi wako, jamaa zako, ndugu zako, awapi amani huko walipo. Leo wewe wachukua ng'ombe, kondoo, wanakwenda kuchinja kwenye kaburi yake. Unajua kitu gani unafanya wewe? Tushrik billah, unamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, unamsababishia matatizo aliyekutangulia, unajitia kwenye laana wewe, na hakuna Uislamu wa namna hiyo. Sasa chagua, wataka Uislamu, wataka mila. Pengine sema kabila yetu wenyewe tuna mila yetu, kila ikifika mwezi fulani tunakutambika kabila yetu. Wewe wataka mila, wataka Uislamu, chagua moja. Usitaki kutubabaisha kwamba huku wataka uwe Mkristo, wataka uwe Muislamu. Jumapili uende kanisani, Ijumaa uje msikitini. Hakuna dini, chagua moja. Lakum dinukum waliya din. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambiwa awaambie washirikina walipotaka kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aungane nao katika muungano wa kiibada. Siku fulani wakamwabudu fulani na siku fulani watamwabudu Allah peke yake. Allah subhanahu wa ta'ala akamteremshia Qur'an akamwambia, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, waambie enyi makafiri nyie, siabudu mimi mnavyoviabudu. Vipi wewe Muislamu unakwenda kuabudu vinavyoabudiwa na washirikina? Wamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wataka Uislamu wewe? Kwa hiyo tuacheni na ibada za mizimu, usidanganywe. Kuna matapeli katika huu ulimwengu, wakitaka watu, ukienda kwa mganga wa kienyeji kwambia, haya ni mambo ya Kiswahili, haya ni mambo haya ya kimila, nendeni mkatambike alafu mrudi hapa. Anawaingiza kwenye shirki na kwenye ibadatu shayatin. Msikubali. Kwa hiyo usiharibu saumu yako uliyofunga wala ibada zako za swala ulizoswali kwa sababu ya kumwabudu mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah wassalam.